Ndugu zangu wa Muheza, baada ya tahadhari hiyo, Mheshimiwa Lema amejenga hoja vizuri sana. Wakati wote nimekuwa nikiwaeleza watu wa Tanga nikija kwamba Tanga tulikuwa na kila kitu, na ninaposema tulikuwa, na mimi ni sehemu ya familia za watu wa Tanga. Kila siku ninawaambia kwamba Tanga tulikuwa na kila kitu. Hata mara ya mwisho nilipokuja kwenye kampeni hapa kwenye uwanja huu huu, niliwaambia Tanga tuna kila sababu za kuiamini Chadema. Tuna kila sababu. Tanga ilikuwa ina kila kitu. Watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali kuja Tanga. Watu walikuwa wanafuata vyakula vizuri Tanga. Watu walikuwa wanafuata ajira Tanga, kwa sababu kulikuwa na viwanda, kwa sababu kulikuwa na mashamba ya mkonge, kwa sababu kulikuwa na mashamba ya mbaazi na mashamba mengine. Watu walikuwa wanafuata ajira kwa sababu kulikuwa na bandari. Watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja Tanga kufuata ustaarabu. Watu walikuwa wanakuja Tanga kufuata wachumba, kwa sababu mtu anajua ukioa wa Tanga basi wewe mambo ni mazuri, kwa sababu mapenzi ndiko yalikozaliwa. Wasukuma, Wanyantuzu, Wahaya, Wagogo, Wangoni, kila mmoja walikuwa wanapapatikia wanawake wa Tanga kwa sababu ya mahaba. Tanga ilikuwa ni kila kitu. Lakini leo hata dada zangu wa Tanga watu wanawakimbia kwa sababu wanajua ukioa mwanamke wa Tanga ni mzigo, kwa namna ambavyo maisha ya watu wa Tanga yalivyo. Hata yale maanjumati, watu waliokuwa wanatafuta maanjumati, leo mtu anaona bora akatafute kwingine kuliko kuchukua mwanamke wa Tanga, kwa sababu hayo maanjumati gharama yake itakuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu ya ndugu, jamaa, mashemeji, wakwe na kadhalika. Nimezungumza hiyo mara nyingi, kila nikija Tanga ninatoa huo ujumbe. Ninawaomba mtuunge mkono. Ninawaomba sana mtuunge mkono. Mna kila sababu. Tanga ndio mkoa pekee nchi hii umeimbiwa mpaka wimbo. Tanga kunani? Mpaka wimbo. Hakuna mkoa mwingine ulioimbiwa wimbo. Tanga kunani jamani? Ninawaomba. Mheshimiwa Lema alivyokuwa akizungumza, mimi nina kijitabu hiki huwa ninakipenda sana, Sera za Chadema. Amezungumza kuhusu afya, amezungumza kuhusu elimu, amezungumza kuhusu kilimo, amezungumza kuhusu viwanda na uzalishaji. Hiki kijitabu huwa ninakipenda. Alipozungumza nikakikumbuka, nikasema hebu nileteeni, au kuna vitu haviko sawa. Tumezungumza sekta ya elimu, namna ambavyo Chadema tunathamini na tuko tayari kuwekeza kwa nguvu zote, kwa bidii zote, kwa juhudi zote katika elimu. Maeneo makubwa matano ambayo tunasema tutayangalia: suala la ubunifu na ugunduzi, suala la mitaala inayoangalia uhalisia wa nyakati na mazingira mahalia, suala la maslahi ya walimu na watumishi katika sekta ya elimu, suala ya mazingira inayotolewa elimu na ushirikishaji wa sekta binafsi katika sekta ya elimu. Na jambo la mwisho, utaratibu wa ufuatiliaji, usimamizi na tathmini katika ubora wa elimu. Chadema tunaamini katika ubora wa elimu, sio bora elimu, hoja ambayo imejengwa vizuri na Mheshimiwa Lema, kwamba anayekwenda shule akitoka ana kitu gani? Hilo ndio jambo ambalo Chadema kila siku tunalipigia kelele, kwa sababu tunaamini ubora wa elimu mtoto wa Kitanzania sio tu utamwezesha kumudu maisha yake ndani ya Tanzania, lakini ataweza kuyamudu maisha hayo popote duniani. Leo ukienda mataifa yote duniani, wamejaa Wakenya, wana ajira kila mahali, wamejaa Waganda, wana ajira kila mahali, wamejaa wa Nigeria, wamejaa South Africa, wana ajira kila mahali, kwa sababu ya ubora wa elimu yao. Inawajengea uwezo wa kuyakabili maisha popote walipo. Leo tukiulizana, Zanzibar tu hapo kwetu, sekta utalii hapo tu, ukenda wamejaa Wakenya, wamejaa Wahindi, kwa sababu elimu zao zinawajengea uwezo wa kuitafuta ajira na kuimudu ajira kwa ubora unaotakiwa na mwajiri popote duniani ilipo. Sisi tunakosea wapi kwenye sekta ya elimu? Leo lugha ya Kiingereza, mimi ni Mswahili na sina mashaka na ubora wa Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza ndio lugha ya kupambania maisha duniani. Hata hapa Tanzania leo, nenda kwenye makampuni makubwa, hutohojiwa kwa Kisambaa, kwa Kidigo, kwa Kibondei, wala hutohojiwa kwa Kiswahili. Utajaribiwa uwezo wako kwa Kiingereza, kwa sababu hata hao watakaokuwa wanakufanyia usaili wa kukupa hiyo ajira, na wao pengine hata sio Watanzania. Sasa unaweza vipi kumudu nafasi hizo kama hata lugha ni tatizo? Tunazungumza kuhusu ubora wa elimu yetu, ndugu zangu. Tukiendelea kucheza na ubora wa elimu yetu, tunaendelea kuzalisha vizazi vya umasikini, vizazi ambavyo uwezo wake wa kumudu maisha ya mahalia na nje ya hapo kwao uwezo unakuwa ni mdogo. Leo nenda, hata kama ingekuwa ni kilimo, tunapaswa tuwe na wataalamu waliobobea kweli kweli kwenye afya, kwenye uhandisi, kwenye kila eneo. Ni ubora wa elimu yetu. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, amezungumza kuhusu afya. Wakati wa kampeni nilikuwa ninawaambia afya sio majengo, afya ni huduma. Kwa tunaamini katika utoaji wa huduma bora za kisasa ili kulinda afya ya Mtanzania. Unapolinda afya ya mwananchi, unamuongezea uwezo wa kulitumikia taifa na familia yake. Usipoilinda afya yake, utaingia gharama kubwa kama serikali kumhudumia, na hatimaye inazorotesha pia familia yake. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu watu wa Tanga, endeleeni kutuamini. Chadema ni watu tunaoamini katika mrengo wa kati kulia katika siasa. Chama cha Mapinduzi wanaamini katika ujamaa. Na hapo ndipo inakoanzia tofauti kubwa ya kifikra kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu ni wajamaa. Sisi tunaamini katika mrengo wa kati kulia duniani, kwa sababu siasa za dunia zimegawanyika katika makundi kadhaa. Sisi waumini ambao ni wa mrengo wa kati kulia tunaamini katika uhuru, uwajibikaji, utawala bora na uwazi. Kwa unapoiona Chadema mahali, elewa yeyote aliye Chadema ni muumini wa uhuru, uwazi na uwajibikaji na utawala bora. Ndio tafsiri yake. Ndio maana ukitukuta sisi tunazungumza na wanazungumza wao, toni lazima iwe tofauti. Wao wanazungumza ujamaa, kwamba kila kitu kiwe cha serikali. Sisi tunaamini katika sekta binafsi, kwamba ipe uwezo, ijengee uwezo sekta binafsi kwa kulinda haki za wananchi wako. Hatutokataza wawekezaji Tanzania wa Chadema, lakini anapokuja lazima ajue uwezo wa kulinda haki za Mtanzania kabla hajalinda haki ya mtu anayetoka naye huku anayetoka. Ndiyo falsafa ya Chadema. Ndipo tofauti yetu na wao. Ukija njoo, tutakupa ardhi, lima, lakini vipuri Nunua Tanzania, watumishi wa Tanzania, malipo mazuri walipe wa Tanzania, tukiamini kitu ambacho kitaendelea kuzalisha na kutuondoa katika umasikini wa kipato. Kwa ninawaomba na kuendelea kuwaomba ndugu zangu, muendelee kutuunga mkono, muendelee kuiunga mkono Chadema, muendelee kuiamini Chadema. Leo tulikuwa na mikutano 7. Tumeanzia Tanga mjini, tumetoka tumekwenda Mwakijembi. Tumetoka huko tumekwenda Duga, Daluni, Amani, Maramba. Sasa hivi mwenyekiti yuko Mkanyageni, kule kwetu Pemba, na sisi tunayo Mkanyageni. Na anakuja hapa. Tunafanya nini? Tunazunguka kwenu, ikiwa ni operation tuliyoanzisha mwaka jana. Mwaka jana tulianzia mkoa wa Kigoma, tukaenda Katavi, tukamaliza na Tabora. Tulivyotoka tukaenda Kagera, tukaenda Geita, tukaenda Mwanza. Tulivyotoka tukaenda Shinyanga, Simiyu, mkoa wa Mara. Tulivyotoka tukaenda mkoa wa Rukwa, tukiwa tunaingia Mbeya mwezi wa 11, mvua zikawa kubwa. Mamlaka za anga na watu wetu wa vyombo hivi wakatushauri sio wakati mzuri wa kutumia chombo hiki kwa operation. Tukapumzika mpaka mvua zimeisha. Mvua zimeisha, tukaiacha na mwezi wa Ramadhani ukaisha. Tukaacha sita zake zikaisha. Sasa tumerudi tena na operation hii. Tumeanzia mkoa wa Arusha. Tumetoka Monduli, tumekwenda Longido, tumekwenda Ngorongoro, tukaenda Mbulu, tukaenda Babati, tumeenda Kiteto, tumekwenda tukaanza mkoa wenu wa Tanga. Tumeingia Kilindi, tumekwenda Handeni, tumekwenda Pangani. Jana tumekuwa Tanga mjini, leo tuko Mkinga na Muheza, kesho tuko Muheza, Korogwe na Bumbuli. Tukitoka Bumbuli Lushoto, Lushoto Mlalo, tunawaaga watu wa Tanga, tunaingia Kilimanjaro. Same Mashariki, Same Magharibi, Mwanga, Rombo, Vunjo, Moshi mjini, Moshi vijijini, Hai, Siha. Tunawaambia ndugu zetu, mna mapafu mje? Tunawauliza, mna mapafu mje? Wanayo? Wanayo mapafu ya kutufuata? Na tumewaambia mwaka huu hatutaki nare nare. Yale mambo ya Pep Guardiola, wale wanaoangalia mpira, si ndio? Maana Pep Guardiola yeye anataka kashika huyu, kashika yule, kampa yule, hatutaki. Tumesema safari hii tutakwenda na Mourinho style. Chapa moja, toa shambuliaji, ingiza viungo, dakika 90 unahangaika kuchomoa, Mourinho anaondoka na tatu muhimu uwanjani. Wewe baki na nare nare zako. Na moja tumeshawaingiza tayari, uongo? Halijawaingia? Halijawaingia? Limewaingia. Tutalilinda hilo moja. Hatuhitaji ngoma hii. Mechi ya majaribio tumewaambia Novemba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ndugu zangu, mjiandae, mwaka huu inyeshe isinyeshe, hatuweki mpira kwa pani. Tutapambana bega kwa bega, kisigino kwa kisigino, goti kwa goti, mdomo kwa mdomo, nani hino kwa nani hino, mwaka huu mpaka kieleweke. Wala msidhani watu wa Muheza kwamba tunatania au kwamba eti uchaguzi huu eti tutawaachia. Hawa hawaachiliki hawa. Hawa ni kupambana nao, si ndio? Kwa hiyo tutapambana nao. Mjiandae. Litakuja daftari la kuandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa. Litakuja. Jitokezeni kwa wingi, nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Uchaguzi ni namba, na Chadema tunataka tuanze na namba kwenye serikali za mitaa. Tunawaomba sana mtoe ushirikiano, mjitokeze, mwende mkajiandikishe. Tusubiri kipyenga kipulizwe. Linaloendana na hilo, wale wote ambao wanadhani wana uwezo, wamejipima, wako tayari kuwa wenye viti wa serikali za mitaa kupitia Chadema, wako tayari kuwa wenye viti wa vijiji kupitia Chadema, wako tayari kuwa wenye viti wa vitongoji kupitia Chadema na wajumbe wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Wakati ni huu, jitokezeni, jiandikisheni. Tunahitaji tuwajue mapema, tuwapime mapema, tuwachunguze mapema, tuwaandae mapema, Tuwatangaze mapema na tuwapeleke kwa wananchi mapema, wawajue kabla ya siku ya uchaguzi, ili watu wajiandae, wajue yule ndio tunamsubiri kumpa kura zetu kuwa mwenyekiti wetu wa mtaa au kuwa mwenyekiti wetu wa kijiji au mwenyekiti wetu wa kitongoji. Jitokezeni mjiandikishe kwa viongozi wetu. Hivyo hivyo kwa wale wanaotaka uchaguzi wa mwakani wa ubunge, urais na maudiwani, waanze kujitokeza sasa. Ninajua tunao kadhaa, lakini pengine na nyie huko mpo. Wakati ni sasa, jitokezeni mjiandikishe. Tukimaliza huu mchezo wa majaribio, tunaisubiri fainali yenyewe mwakani 2025. Hapo mzee, unajua bwana, hawa jamaa hao bwana, hawa jamaa basi tu. Yaani hawa jamaa basi tu. Wewe fikiria miaka mitano walivyotuvunja nguvu na kutukaba makoo, lakini ngoma imenyanyuka, utafikiri vile ngoma haijasimama kwa kipindi cha miaka mitano. Na hapa ndipo hofu na mashaka yao yalipo. Hawa jamaa wanakula nini hawa? Hawa jamaa wanawalisha nini Watanzania hawa? Hatuwalishi kitu, ni kwa sababu tunawaambia juu ya haki zao na tuko tayari kuzilinda na kuzitetea haki zao kwa ajili ya maendeleo yao na vizazi vyao. Hiyo ndio tofauti yetu na wao. Kwa hiyo ninawaomba sana tujiandae na uchaguzi wa serikali za mitaa. Linaloendana na hilo nilisema haraka haraka, maana najua mwenyekiti hana dakika 5 za kutua hapa. Ni kwamba tupo kwenye zoezi maalum la uchaguzi wa ndani ya chama linalohusisha kukusanya taarifa za wanachama wetu, ambalo zoezi tunaloliita grassroots fortification, ungomeshaji wa chama ngazi za chini. Tunao wataalamu wetu hapa wamekuja, tumeleta mtaalamu kutoka makao makuu ya chama, mtaalamu wa mifumo ya kidijitali anayekusanya taarifa za wanachama wetu akishirikiana na viongozi wenzetu wa kata, wa majimbo na wa mkoa, kuhakikisha kwamba taarifa za wanachama wetu tunazisajili kidijitali. Ninawaomba sana, kama mpaka leo hujasajiliwa, kama mpaka leo huna kadi yako, baada ya mkutano huu bakini msajiliwe, ili tuweze kuwa na taarifa sahihi za wanachama wetu kwenye kila mtaa, kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji. Na ndiyo dhamira ya programu yetu hii. Nimewaambia siasa ni namba na uchaguzi ni sayansi. Na sayansi yetu ya namba inaanzia kwenye wanachama wetu, kwamba mtaa huu tuna wanachama wangapi, wamepungua wangapi, tuongeze wangapi, na hao waliopo tuwape taarifa vipi, tuwashirikishe mikakati ya chama vipi, tuwashirikishe taarifa za kiuchaguzi vipi, kwa mifumo ya kidijitali kupitia simu zenu za mkononi. Kama ambavyo leo huwa mnapokea taarifa kutoka jeshi la polisi, si ndio? Wanawaandika usikubali kutoa taarifa zako za siri za miamala au kama kuna jambo la miamala ulielewi, toa taarifa polisi. Hivyo hivyo tunakokwenda mtakuwa mnapokea ujumbe umeandikwa tu pale Chadema, fulani bin fulani, kesho ni kupiga kura, toka wewe na mkeo na watoto wako mkaipigie kura Chadema. Kwenye kura, kwenye simu zetu za mkononi. Asante kamanda. Kwa hiyo ninawaomba sana mtoe ushirikiano kwenye zoezi letu hilo. Muandikishwe tuweze kuwajua, muandikishe tuweze kufahamiana na tuweze kujua wanachama wetu, ili popote anapopata na shida tuwe tayari kuweza kuwasaidia. Linaloendana na hilo, ndugu zangu wa Muheza, ni lile la kulipia ada zetu za wanachama. Nendeni mkalipie ada zenu za wanachama shilingi 2500. Ninajua kwa hali ya maisha yetu tunaweza tukaifikiria sana shilingi 2500, lakini wakati unaiona 2500 ni nyingi, hebu angalia hali yako na ya familia yako. Kama ambavyo tunakwenda misikitini tunatoa sadaka kwa sababu ya kulinda imani zetu za Kiislamu, kama ambavyo tunakwenda makanisani tunatoa sadaka kwa sababu ya kulinda imani zetu za Kikristo, kama ambavyo tunanunua jezi za Yanga, naziona hapa ingawa la au unajua wanauzauza buku mbili mbili, buku tatu tatu, lakini naziona za Simba zikiwa kwenye ubora wake, ambazo tunazinunua kwa bei kubwa sana kwa sababu tunaipenda Simba yetu. Hebu Simba tunyoshe mkono juu kidogo. Hebu Simba hatuko vizuri. Tuko vizuri. Uongo ndugu zangu? Uongo? Kwa hiyo tunanunua jezi za Yanga kwa sababu tunaipenda Yanga yetu. Unaponunua Ndio umechangia maendeleo ya Yanga. Asikudanganye mtu, hakuna fedha inayoingizwa ambayo hairudi. Tunapokwenda kwenye vibanda kuangalia mpira wa Yanga, ndivyo tunaifanya Yanga inakuwa tajiri, kwa sababu Azam anauza vingamuzi, Azam akiuza vingamuzi anatoa mgao kwa Yanga, Yanga anapata fedha za kununua wachezaji kwenye chuo cha kufundisha wachezaji Simba Sports Club ya kimataifa. Hivyo hivyo kwa Simba. Hivyo hivyo kwa Simba. Simba hatubanani banani sana kwenye vibanda umiza. Simba tunacheza na remote tu majimboni kwetu, tunaangalia mpira wa kimataifa, huwezi kwenda nje nje. Kwa vile vile tunavyonunua vingamuzi kuangalia Simba, tunavyonunua jezi za Simba, mgao wa jezi ya Simba uliovaa unafika mpaka Msimbazi pale kwenda kulipia kocha na kwenda kununua wachezaji. Kwa hiyo hivyo hivyo tulinde imani zetu za mageuzi na mabadiliko kwa kuchangia sadaka yetu ya shilingi 2500 kwenda Chadema ili tuweze kumudu chama hiki kiendelee kuwa imara, kiendelee kuwa madhubuti na tuwe na uwezo wa kuwafikia wananchi wengi zaidi kuweza kupeleka neno la ukombozi. Ninawaomba sana, ukilipa 2000 yako na 500 unapewa kadi yako ya kisasa ya kidijitali ambayo utakuwa una uwezo nayo ya kufanyia mambo yako mengi sana. Naona chombo hicho hapo. Chombo hicho hapo. Naomba tulivyokaa hivyo hivyo tutulie, tusiwe na wasiwasi. Vumbi likiwa jingi fumba macho. Maanake kuna majani majani hapa. Chombo hicho hapo. Mwamba anaunguruma. Si ndio? DJ subiri DJ. Wacha watu waiangalie. Hiyo ndio Land Cruiser ya Freeman Aikaeli Mbowe, mwamba wa siasa. Yaani unaiona mashine hiyo? Hiyo ndo anaruka nayo nchi nzima, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo. Sasa nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu, punga peleka haya moja, kushoto, kulia, kushoto, twende kushoto, kulia. Nyosha mkono juu, nyosha mkono, nyosha mkono juu. Usisogelee, nyosha mkono juu. Nyosha, nyosha mkono juu.